SAM Simba, shabiki maarufu wa klabu ya Simba Sports Club. Tupo naye hapa kuzungumza naye kuhusiana na mambo yanayoendelea kwenye klabu ya Simba pamoja na Yanga. Bwana, kwanza kabisa Young Africans kambi yao bwana ipo Avic Town. Wamekubali kambi ikae Avic Town. Unafikiri itawalipa kwa msimu ujao?
Unajua sehemu yoyote klabu kubwa kama Dar es Salaam Young Africans ni malengo. Wana malengo gani kwenda Avic Town? Kuna kitu Gamondi amekiona, si ndivyo? Kwa sababu tumeona misimu zaidi ya mitatu wamekea kambi yao Avic Town na imekwenda kuwalipa. Wamekuwa machampion wa ligi Tanzania. Kwa hiyo ukiwa unataka kwenda nje ya mipaka una malengo gani? Kila kitu huwa kina utaratibu wake. Kwa hiyo mimi naamini kama walikuwa hawana engo ya kwenda nje ya nchi, kwa nini wasikae Avic Town? Kwa sababu Avic Town inawalipa. Mimi naamini kabisa kwenda nje ya nchi pia ina maana kuwajenga wachezaji kisaikolojia, kuwajenga kwanza wajue timu yao inasafiri, inatembea eneo fulani. Kwa hiyo wao ile mambo ya kwenda kusafiri wanakuwa tayari, ile moment ipo kichwani. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga Avic Town ni eneo lao na wana baraka zote, wana bahati na Avic Town. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba wamekaa management wakajadiliana kwamba kwa nini twende nje ya nchi wakati Avic Town vijana wana enjoy, wanafanya program zote za kocha kwa wakati. Anyway, acha tukae Avic Town tuendelee kufanya kile kitu ambacho program za kocha ziendelee ili twende tukafanye vizuri. Kwanza pia vijana ambao ni wageni waweze kujua kujoin mazingira ya Tanzania, vyakula vya Tanzania, hali ya hewa. Mimi naamini kwamba wamefanya vitu vizuri na kutoa mwafaka kwamba wataendelea kubaki pale pale Avic Town. Mimi naamini kabisa ni jambo zuri ndani ya uongozi.
Baleke hajatambulishwa, lakini Chama ameonekana na Baleke mazoezini kwenye klabu ya Young Africans. Alafu pia kuna taarifa ya kwamba Clatous release yake kutoka kwenye klabu ya Simba kwenda Yanga, timu ambayo imemchukua, mpaka sasa hivi Simba hawajatoa.
Mimi niona kitu kinanishangaza kwa sababu hii issue ina trend sana mitandaoni. Unampa trending mchezaji kwa sababu kwa nini msiachane kwa maslahi mazuri? Chama kila mtu anafahamu kwamba mkataba na Simba ulishakwisha. Kama ulishakwisha, kwa nini ile leta isitolewe? Kwamba sasa bwana, kila laheri unakokwenda, maisha mema. Aidha, siwezi kujua kama kuna kitu kingine ndani ya pazia ambacho kinaleta ukakasi.
Wanasema usajili wake haukufuata utaratibu.
Utaratibu gani wakati wao tulitangaziwa kwamba tarehe 30 kila kitu kinakwenda kuisha. Sasa hizi ni mbinu ambazo mimi sitaki kuziongea kwa sababu sina uhakika nazo zaidi. Chanzo changu bado hakijaweza kunasa. Si ndivyo? Kwa hiyo mimi nitakapopata basi S500 nitaileta hapa. Wale mashabiki wangu wataipata na mashabiki wa S500 wataenda kufaidika na kile ambacho nitakwenda kukingamua. Bado sasa hivi sijakipata kitu gani?
Wanasema kwamba Simba amegoma kuachika,
Ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakifahamu toka mwanzo. Ile thank you ya Chama ni kwa nini ilikuwa haikutoka? Kwa sababu mpaka dakika ya mwisho inaeleweka kwamba Chama hayupo Simba. Na ni kwa nini wasimpe barua kama wachezaji wengine ambao wameondoka Simba? Kwa hiyo mimi naamini ni swala ambalo ni utamaduni wa kwetu, bado tulikuwa tunamhitaji Chama. Ni kwa nini tulikuwa hatujafanya kile kitu ambacho kwamba kilikuwa kinakwenda kumwezesha Chama kubaki Simba? Kumbe bado tunamhitaji. Si ndivyo? Kama tulikuwa tunamuona yeye ana umuhimu ndani ya Simba Sports Club, kwa nini hatujaendana na matakwa yake? Kwa hiyo ni mchezaji ameamua kuchange maisha, basi inatakiwa apewe kile kitu ambacho kinahitaji ili aende kuangalia maisha kwa ustaarabu. Sio vitu vizuri ndani ya klabu ya Simba kubwa. Simba ni nembo kubwa katika bara la Afrika na hadi nje ya mipaka. Kwa hiyo tukiwa tunajibizana hivi na hivi kupitia mchezaji ambaye yeye mkataba wake umekwisha, haileti picha nzuri kwa klabu kubwa kama Simba.
kwamba nyinyi mlisema ni mzee, lakini inaonyesha bado tena mnahitaji tena wazee, mnamtaka mzee
Mimi siamini kama
au ndio ile sitaki mbichi hizi?
Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye alikuwa bado hana uhitaji Simba. Hayo ni maneno tu ya mashabiki wa Simba ambao wanachuki na mchezaji ambaye labda anatoka klabu kwao kwenda sehemu nyingine. Mimi naamini Clatous Chota Chama anacheza klabu yoyote katika bara hili. Kwa hiyo kama kuna haki ya msingi ya kupewa Chama ndani ya klabu ya Simba kuhusu aende barua yake aende kuangalia maisha mengine ndani ya Dar es Salaam Young Africans, apewe tu, kwa sababu Clatous Chota Chama ni mchezaji mkubwa, si ndivyo? Klabu ya Simba ni mchezaji mkubwa, lakini ni klabu kubwa. Kwa hiyo ili tufanye hivyo, tusiendelee kumpa chatting kubwa kwamba klabu ya Simba imegoma kumpa letter mchezaji wake kwa sababu ametoka Simba akiwa ni free agent, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini hii haina afya. Viongozi wangu wakae chini walitathmini hili, wajaribu kufanya jaribu ustaarabu, kutoa barua kumpa Chama, angalia maisha mengine.
Wanataka kuwatoa Young Africans mchezoni, unafikiri wanataka wasumbue wahangaishe kidogo?
Kwa klabu kubwa kama Dar es Salaam Young Africans huwezi kumtoa mchezoni kwa issue kama hii, kwa sababu wamefanya usahihi kwenye usajili wa Chama, kila kitu kimekamilika. Sijajua kuna kitu gani nje ambacho tunaweza tukasema kwamba Chama au Simba wanakihitaji katika mmojawapo kwa mwenzake. Kwa hiyo mimi naamini Chama yupo huru, amechukuliwa na Yanga, wamekubaliana na official katangazwa. Acha tuone kitu gani kinaendelea. Naam.
Tuwe wapole.
Na tuwe wapole, ndio maana nasema mashabiki wana chama Simba ni kuwa wastaarabu, tusitumie lugha mbaya kuweza kumkashifu Chama, kwa sababu Chama bado ni mchezaji mzuri na inawezekana akaenda Yanga akarudi Simba, vyote inawezekana. Mfano mzuri kama ni kwa Haruna Niyonzima, watu walipotoka kwenda Yanga kutoka Yanga kwenda Simba walichoma jezi na maneno ya kashfa, lakini mwisho wa siku Niyonzima alirudi Yanga, si ndivyo? Kwa hiyo this is football.
Morrison pia aliondoka.
Hivyo hivyo. Kwa tujaribu kuwa wapole, tuendelee kuangalia timu yetu inafanya nini, kufocus na wachezaji ambao tumewasajili, kuendelea kuwasupport ili tuweze kufanya vizuri.
Bwana Sam, kuna mambo kadhaa ambayo yanaendelea kwenye ligi yetu, hasa kipindi hiki cha usajili. Watu wanazungumza sana kuhusiana na wachezaji wengi ambao wanasajiliwa kwenye vilabu hivi kutoka nje. Je, wanatija au tunajaza wingi wa wachezaji wa kigeni? Kuonekana tumesajili wachezaji wengi kwenye vilabu.
Wachezaji, mimi naungana na kauli ya rais wangu wa mpira wa Tanzania Karia, anasema kwamba idadi ya wachezaji haitopungua, itabaki ile ile. Na yeye Karia tayari ameshafanya mawasiliano na serikali kwamba idadi ya wachezaji wa kigeni acha ije, kwa sababu wanatoa role model kwa wachezaji wa ndani. Ukiangalia wachezaji wetu kuna vitu vingi wanakwenda kuvikopi kupitia wachezaji wa kigeni, si ndivyo? Kwa hiyo mimi sidhani kama kusema kwamba eti wachezaji wa kigeni wanakuja kufubisha au kufubaza soka letu. Ni wachezaji wazawa wanatakiwa wajaribu kuwa nao wanajituma kwa 100% kuhakikisha kwamba wanapata namba katika vilabu vyao. Kuna wachezaji ambao piga ua ni lazima wawepo. Mohamed Hussein Tshabalala, Ibrahim Bacca, Jobu ni wachezaji ambao piga ua wanabaki kwenye namba zao. Hao ni nini? Wanajitambua kuhakikisha kwamba wao wanafanya vizuri kwenye klabu yao ili kuweza kubaki katika namba, kulinda namba zao. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wachezaji wetu wa Kitanzania wapigane kuhakikisha namba zinabaki. Hakuna suluhu nyingine. Klabu ya Simba au Yanga uwe na wachezaji wazawa tu, wewe unaweza kufika nusu finali, unaweza kufika robo finali. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi naamini kabisa ili tuweze kufika mbali, tunahitaji changamoto ya wachezaji wa kigeni ili waweze kutupa chachu ya kutengeneza ligi yetu. Ligi yetu sasa hivi ni kubwa, inafanya vizuri kwa sababu ya wachezaji wa nje ambao wanakuja kusababisha. Tunawachukua wachezaji wa MVP kutoka Ivory Coast, tunawachukua wachezaji kutoka Burkina Faso, Ghana. Ni wachezaji ambao wanakuja kubadilisha mwenendo wa ligi yetu na kufanya vizuri. Mimi naamini kabisa kwamba wachezaji wa kigeni wanakuja kutupa motivate ya wachezaji wetu wazawa.
Bwana Sam Simba, bwana shukrani sana ndugu yangu.
Naam. Asante sana kiongozi.
Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe.
Asante.
Next time tukikutana nafikiri tutajenga zaidi.
Amina sana kiongozi, nashukuru.